Siku ya leo klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club wamefanya mkutano na waandishi wa habari ikiwa ni sehemu ya kuwataarifu wapenzi na wadau wa klabu hiyo kuelekea kwenye mechi yao katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo klabu hiyo itakipiga dhidi ya Walima Sukari, yani Kagera Sugar. Katika mkutano huo uliofanyika kuna mengi ambayo yamezungumzwa, na mkutano huo uliendeshwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, hapa namzungumzia Ahmed Ali, ambapo ameeleza kwa ujumla maandalizi ya klabu hiyo kuelekea kwenye mechi hiyo pamoja na mchezo wa Waydad. Ahmed Ali anasema kwamba maandalizi ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar yanakwenda vizuri na nyie wote mnaona tulivyoimarika. Wamekuja wakati mbaya sana. Tunakwenda uwanjani tukiwa na uhakika wa 100%. Kesho saa 10 kamili tunakwenda kuchukua alama tatu. Lakini pia itakuwa mechi ya kwanza kwa mtaalamu kocha Abdelhak Benchikha. Maandalizi ya Kagera Sugar ni maandalizi ya mechi dhidi ya Waydad na tiketi zake zitaanza kuuzwa kesho. Mechi dhidi ya Waydad itakuwa tarehe 19 Disemba mnamo mwaka 2023 saa 10 kamili za jioni, na tutaingia tukiwa na option moja tu ambayo ni kushinda. Tutaweka rehani roho zetu ili kushinda. Na akamalizia kwa kuvitaja viingilio, ambapo amesema viingilio vya mchezo huo dhidi ya Waydad mzunguko utakuwa shilingi 5,000 za Kitanzania, VIPC itakuwa ni shilingi 10,000 za Kitanzania, VIPB itakuwa ni shilingi 20,000 za Kitanzania, VIPA itakuwa ni shilingi 30,000 za Kitanzania na Platinum ticket itakuwa ni shilingi 150,000 za Kitanzania. Akamalizia kwa kusema ya kuwa Waydad watakutana na moto wa volcano. Siku hiyo lazima wakae na watushinde. Mechi hiyo inawahitaji zaidi wana Simba. Ni mechi ya kutengeneza njia ya kwenda robo finali. Simba sio timu ya kuishia hatua ya makundi. Hayo yamesemwa na Ahmed Ali. Na nikinukuu kauli yake nyingine, Ahmed Ali anasema kwamba kufika robo finali tutafanikisha kwa kila mwanasimba kuhusika kwa kuja uwanjani. Malengo yetu ni nusu finali na itakuwa aibu kubwa mno tusipofika robo finali. Na Simba ya sasa nyewe wenyewe mnaiona, timu ina mabadiliko makubwa. Wageni Waydad bado hawajasema watakuja lini. Waamuzi watatoka nchi tofauti tofauti, mfano huenda wakatoka Gabon, huenda wakatoka Cameroon au nchini Kenya. Mgeni rasmi atakuwa Mwalimu Abdelhak Benchikha General. Yeye ndiyo tumempa hadhi hiyo. Huyu ndio kocha bora Afrika kwa vilabu na kocha watatu kwa ubora Afrika. Lakini ni mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika tukiwa nyumbani, na sababu kuu ni mabadiliko ambayo ameyaleta. Huyu ni kocha mkubwa sana Afrika. Wanasimba tujivunie tukiwa na kocha Abdelhak Benchikha. Ndugu yangu mwanasimba, na wewe hakikisha unaandika historia siku hiyo kwa kuwepo uwanjani. Hayo yamesemwa na Ahmed Ali. Lakini mwishoni nikinukuu kauli nyingine ya Ahmed Ali, amesema kwamba nawahakikishia tutaingia robo finali na Jumanne tutaanza kuonyesha hilo. Lakini ili tufanikiwe ni lazima kila mwanasimba kushiriki kuja uwanjani. Timu ipo katika ubora wake. Sasa ni jukumu lako wewe mwanasimba kuiunga mkono. Jamhuri ya Wanasimba tunaitangaza kama siku ya Jumanne. Kufanya kazi ni nusu siku. Ikifika saa 6 tunafunga ofisi zote. Baada ya hapo tunakwenda uwanjani, na kama una bosi muombe ruhusa mapema. Kama bosi ni mtata tuwasiliane ili tuongee naye. Jumanne itakuwa ni Mnyama Tuesday, half day. Slogan ni haijakwisha hadi iishe. It's not over until it's over. Matawi 50 ya mwanzo kujaza magari yataruhusiwa kuingia ndani na basi lao, lakini pia kuna executives ticket kwa wanaohitaji wafike ofisi ya Simba. Tunaanza na tiketi 20, mtapewa na car gate pass. Hayo yamesemwa na Ahmed Ali. Kwa kauli hizi zote ambazo nimenukuu kutoka kwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, ni anahitaji mashabiki waanze kurudi katika ile hali yao ya mara. Anahitaji mashabiki warudi kwenye kuipenda klabu hiyo, hususan katika hiki kipindi kigumu wanachokipitia kwa sasa hivi.
Wanapoteza, wanapata draw, lakini ufungaji umekuwa hafifu mno. Ahmed Ally ametangaza leo rasmi ya kwamba siku ya Jumanne itakuwa ni nusu siku kwa wapenzi na wadau wote wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ukiachana na kauli hizo ambazo nimekusomea kutokea kwa Ahmed Ally, leo Tanzania imepigwa tena na butwaa. Tanzania imepigwa na kitu kizito kichwani, ambapo katika hatua nyingine mnyama ametangaza vita nyingine baada ya kumtambulisha DJ Misso Missondo katika show yao itakayofanyika Mbagala Zakhem. Misso Missondo akishirikiana na wazee wa makoti wamefanya tiza ama kionjo kidogo mbele ya waandishi wa habari, lakini wakasindikizwa na semaji la mabingwa Ahmed Ally.
We Misso Missondo,
Tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ.
umepigaje hapo?
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali sana,
We Misso Missondo, umepigaje hapo? We Misso Missondo.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ.
Kwa hatua hii, ule ushindani wa Misso Missondo na DJ Ali B unazidi kushika hatamu, kwa maana Ali B yupo chini ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, huku Simba wapo na Misso Missondo. Na wewe upo upande gani? Kwa upande, tafadhali kwa upande wa Evvy Digital upate taarifa mfululu. Mimi naitwa Kashasha.